Hili boma bwana lina mama. Mama mzaa chema. Mama za leo.
Salama.
Habari?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Salama. Mahusiano ya binti yako na Amoroso wewe ulikuwa unayatambua?
Mahusiano, nimekuja kujua mahusiano wakati binti yangu yupo shule.
Yupo shule.
Alipomaliza form 4 akawa maksi zake zimetoka bado kidogo ajazie. Shangazi yake akamchukua, tukawa tunasaidiana, akawa ameenda chuo.
Wapi chuo?
Akasema chuo kilikuwa Banana. Basi
Kilikuwa chuo cha nini?
cha ufundi kule Banana.
Ufundi.
Shangazi yake anakaa kule, akanambia ngoja nimchukue nipambane naye amalize miaka miwili, alafu baadaye Mungu anaweza akampa kazi yoyote akafanya akapata riziki.
Ndio.
Sawa. Basi wakati tumekaa tunasubiri, kumbe kule shangazi wakaja wakapeana maneno, sijui ilikuwaje kuwaje, wakaanza kumnyanyasa mtoto. Akaanza kunyanyasika, akawa kwenye wakati fulani mgumu, akawa anaondoka kule anakuja huku nyumbani, nikiwa hapa nyumbani, yeye akiwa Banana.
Wewe ukiwa wapi?
Basi akawa ananipigia simu, mama huko kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Nikamwambia basi uje tuongee kwa karibu ili unielekeze vizuri. Basi akaja akanielekeza, analia. Nikamwambia sasa unafanyaje? Vumilia, kwa sababu unachokitafuta ni elimu kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
Elimu.
Mama yako ukiangalia, baba amefariki tangu 2005. Nimehangaika nao, wako wanne hao. Baba yao amewaacha, bado wadogo mno, baba yao amefariki. Yaani ameniachia wadogo mno. Kwa tegemeo langu ni kwamba huyu binti yangu, sababu alikuwa anapenda sana shule na alikuwa anapenda sana kuwa mwanajeshi, ndoto zake kubwa zilikuwa kuwa mwanajeshi.
Pole.
Na mimi nikamshukuru Mungu kwa sababu babake mkubwa alikuwa captain. Na babake mkubwa pia tulishirikiana kumsomesha kuanzia form 1 mpaka form 4. Basi na kule shule alikuwa ni kiongozi wa shule, kiranja mkuu, akawa ni kiongozi wa shule mzuri. Yaani ambapo hata siku nilienda kuchukua cheti pamoja na alikuwa kipindi anaumwa tumbo. Tukaenda mkoani, maana alisomea Kibaha Mwanalugali. Ikabidi twende shule tukachukue cheti. Kwa kweli walimu walivyomuona ni miaka mingi, walimu wengine walimbeba, wakabeba watoto, ikawa ni furaha, nilijisikia faraja sana. Nilikuja kuumia baadaye mtoto wangu alivyokuja kuishia hivyo. Yaani hata alivyokuja kumpata yule bwana, kwa kweli nakuja kusikia nakuja mtoto tayari, mama mimi ni mjamzito. Kwa kweli niliumwa wiki mbili. Niliumwa mno, nikawaza mengi, nikasema mtoto wangu light. Yaani sijui light, labda baba yake angekuwepo labda angevuka ili jaribu. Basi sikuwezi kuwa na cha kufanya kwa sababu ni mtoto wa kike. Tukaendelea kulea mimba, akaendelea kumchukua kule. Kwa kweli yule baba ni mjeuri. Ni baba mtu mzima. Baadaye nikaja kusikia alikuwa na mke, ameshazaa naye watoto watatu. Mwanamke yule akashindwa na maisha, akaenda Dubai kwa kufanya kazi za ndani. Nilijiuliza sana, kwa nini yule dada ni mkubwa kuliko huyu wa kwangu na kashindwa mji, kaacha watoto watatu kaenda kufanya kazi za ndani kwenye miji ya watu. Ameona nini kwa yule baba? Kweli nilikawa naumia sana rohoni. Nikamwachia Mungu, ni maisha. Huenda labda yeye anaweza asipite pito alilopita mwenzie. Baadaye kabeba mimba, mimba ikakua ile, wakati wa kujifungua akaja nyumbani hapa, nahangaika usiku kumpeleka hospitali na ndugu zangu hawa wakanipa sapoti, akajifungua.
Wakati huo baba Amoroso yuko wapi kwa juzi?
Amoroso yupo kwake, hakukanyaga hapa paka nampeleka mtoto hospitali, mtoto anajifungua, mtoto akapatikana na manjano, tukakaa pale karibia wiki tunahangaika na mtoto. Tukaruhusi, kabla hajaruhusiwa alikwenda pale hospitali mara hiyo moja, baada ya mke wake kumsumbua sana, uje uone mtoto, uje uone mtoto, nimefurahi kukuzalia mtoto wa kiume, mtoto wangu wa kwanza wa kiume, uje umuone. Kweli akaenda pale hospitali, mtoto nikarudi naye nyumbani, nikampikia uzazi hivyo hivyo, mtoto akakakamaa, akarudi nyumbani. Hakuna kitu kilichoniumiza kwa Amoroso kama kuagiza bajaji ije imchukue binti yangu pale bila kuja kuniambia mama asante kwa kuhudumia mtoto wangu na mke wangu. Hakukanyaga Amoroso kwa kweli, iliniuma. Na hata huyu baba ninayekaa naye alilia machozi, tulilia sana kwa kweli. Yaani iliniuma. Nikasema
Wewe ulitarajiaje?
nilitarajia haje kama mkwe, kwa sababu aliwahi kuja nyumbani alivyokuwa na mimba mtoto, mama ni mimi, akaomba msamaha, mama nitamhudumia. Nikamwambia kumbuka huyu ndio tegemeo langu. Kumbuka huyu mtoto baba hana na kaka zake pia hawana mwelekeo, inabidi wamwangalie yeye, apambane, wasaidie mama, sawa sawa. Lakini alikuja kufanya vitu tofauti kabisa Amoroso. Basi Mtoto akakua, akaja akamchukua akaondoka. Kuondoka, Amoroso amekaa kwa Alimaua na binti yangu. Hakuwahi kunikaribisha nyumbani. Akama Amoroso kwa Alimaua, Amoroso akamia Mwananyamala. Ndipo hapo vituko vilipoanza kumtesa binti yangu na manyanyaso na mambo mazito, kuchukua wanawake kuingiza ndani, kufanya vituko. Binti alivumilia sana.
Alikuwa anachukua wanawake anaweka ndani.
Kabisa kabisa.
Kivipi? Hebu nihadisie.
Yaani anachukua wanawake, anatembea nao ndani, anachukua wanawake.
Je, binti yako anakuwa naye wewe?
Yupo hapo. Anapiga simu analia, mama huyu bwana kamleta mtu hapa wa kumpikia na kumfulia, mimi nipo. Anachukua nguo anampa yule dada anafua, mimi nipo. Mwisho wa siku yule dada ananitukana, ananifanyia jeuri. Nikamwambia mwanangu vumilia, ukiona vipi rudi tuwaite wazee, kwa sababu tayari ameshakubadilisha dini. Mwanangu ametengwa na familia upande wa babake, na wamemwambia hata akifa washiriki, kwa sababu alikuwa ni msabato, anaimba dini, anaimba kwaya mpaka mikoani anakwenda. Lakini ndoto zilivyokuja kubadilisha dini bila makubaliano ya wazazi, yule baba akaonekana kwa wazazi kweli familia upande wa baba imemtenga. Yaani hapa hata akipata shida anawaza anaanzia wapi, ni Mungu tu anisaidie.
We.
Lakini upande wa baba yake wamemkataa kabisa. Yaani tunaanza upya kujipendekeza, sababu hawakutaka kabisa abadili dini. Basi abadili dini, awe na mwenzie, amsaidie, amsogeze hapo alipo, kwa sababu mazingira ya maisha yangu anayajua Amoroso. Na nilimueleza kabisa, na alikutana na watu wakamueleza kabisa kuhusu familia yangu na maisha yangu, na anayaona kabisa. Kwa kweli hakueleweka Amoroso. Ameendelea kuniumiza kichwa mpaka kama Mwananyamala, akaja hapo Temboni kwa Msuguri, sikupajua. Yani ni hivyo, mambo yakazidi kuwa magumu.
Sasa haupajui kwa nini wakati binti yako alikuwa anaishi naye?
Yani ipo hivi dada, binti yangu hawezi kunilazimisha kwenda nyumbani. Akinilazimisha kwenda nyumbani ni lazima wakubaliane na mume. Mama, mama, mama leo anakuja, tukae tumpokee mama na baba, au mama na mama mdogo au na mama mkubwa au na rafiki wanakuja. Ndio sheria sisi wa Afrika ilivyo. Lakini siwezi kwenda nyumbani kwake wakati yeye hayupo na hajawahi kunikaribisha, na kwa sio hekima kwa sisi tuliolelewa na wazazi. Sio hekima kabisa. Ni binti aseme mama leo anakuja na baba, akubali kwamba waje, mimi nipo. Lakini huwezi kwenda tu kienyeji, sio heshima hiyo.
Ulidhani kwa nini alikuwa hataki nyie muende?
Kwa kweli sikujua. Sikujua kabisa.
Lakini ukiuliza historical background yake ipoje?
Yeah.
Maana tumempigia hapa simu inaita tu.
Yule baba ni mjeuri.
Kweli?
Yule baba ni mjeuri mno. Yule baba anadharau mno.
Au mmemuuzi?
Yule baba ana kashfa mno. Hata hivi mbili ana kashfa nyingi sana.
Aliwahi kukukashifu? Aliwahi, ilikuwaje?
Yaani kuna kipindi mume wangu alikuwa anakunywa pombe sana, akawa mlevi. Yaani akawa kama amechanganyikiwa mtu wa pombe. Sasa mwisho wa siku akachukua ile hali ya ikawa kama ndo ya kututukania sisi nyumbani na kumsemea mwanangu kwamba wazee wenyewe si walevi tu, watu wenyewe walevi tu wale, utawasaidia nini, wanaongea nao nini? Kwa akaona kwamba hata kama akinifanyia jambo baya kwa binti yangu sina pa kusemea. Imefika wakati tukaenda hapo Magufuli kutoa ripoti, alikuja aliongea vitu tofauti, hatukuelewana.
Akasemaje alivyokuja?
Yaani sisi hatukuruhusiwa kuongea naye kwa sababu tayari aliwahi akawa amewadhibiti wale maaskari. Sisi tunafika tunakuta tayari ameshaongea na wale maaskari. Sisi tukiongea tunakaripiwa. Kwa tukakosa haki ya kuongea na kueleza shida zetu pale Magufuli. Hatukuchoka. Tukaenda kwa mjumbe, mjumbe akasema nendeni. Tukaelekezwa twende BAKWATA, ipo hapa Mbezi.
Mlikuwa mkilalamika kuhusu nini mpaka mkaenda kote?
Yaani tulikuwa tunalalamika kuhusu huduma ya mtoto na mke. Kamwachaje sasa? Hakuna karatasi yoyote, Waislamu wao wana talaka. Hakuna karatasi ya talaka, hakuna maelekezo kwamba nimemwacha kwa shida fulani. Hakuja nyumbani kueleza kwamba nimemwacha yule binti na watoto kwa sababu hii na hii, hakuna. Kwa sisi hatukujua sababu ni nini,
Na mpaka sasa hajatoa talaka.
hajatoa talaka, hajatoa taarifa yoyote.
Anakutazama, unamwambiaje producer Amoroso Sente?
Yaani kiubinadamu tu aliofanya sio ubinadamu. Kama yeye ni mtoto ambaye amezaliwa na wazazi wakamlea kama mimi nilivyomlea wa kwangu, alichokifanya sio kitu cha busara. Kama ni Muislamu yeye, najua ni Muislamu, anaswali swala zote na dini anaifahamu. Mimi ni Mkristo, kila mtu ana imani yake, lakini alichokifanya kiukweli hapana. Kimeniuma sana mpaka leo.
Anasema alichokifanya kiukweli hapana, kimemuuma sana mpaka leo. Ni mama mzazi wa Janet aliyekuwa mke wa producer mahiri kabisa Amoroso Sente. Kutoka hapa Mai TV sina la ziada, nakwambia usisahau kucomment, kulike na kusubscribe Mai TV. Mambo mengi muda mchache.